Ripoti zinatokea hapa jengo la Hazina jijini Dodoma, ambapo leo Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ameweza kuzindua mfumo wa kushughulikia malalamiko ya watumiaji huduma za kifedha. Na miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba ni kuhusiana na mazoea ya kubageni, yani ile hali ya kumwomba mfanyabiashara akupunguzie bei ya bidhaa. Kwa hiyo unajikuta unapoteza muda, lakini pia unaweza kupoteza vitu vyako vya gharama kwa sababu tu ya kuendelea kumwomba mfanyabiashara akupunguzie bei ya bidhaa. Hii hapa ripoti kamili, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba akizungumza hapa.
Mambo ya kimazoea zoea ya kizamani zamani hayana analysis za uhalisia. Mtu afanye uhalisia, anaenda tu kwa mazoea, basi anaenda hivyo. Wenzetu kwenye kila utaratibu wanaofanya wa malipo anafanya kimtandao, na kwa sababu ni kimtandao, na yule ambaye amepokea malipo, malipo yanaposoma tu receipt inatoka automatic. Kwa unaona ambavyo unakuwa una automate kila kitu. Alafu walishahama kwenye kila kitu kujadiliana, vitu viko standardized, alafu kila mtu anafanya kwa wakati na anaondoka. Hakuna hii ya kujadiliana jadiliana ambayo wakati mwingine ndo inaletaga ushawishi wa vitu vilivyo kinyume na maadili. Kila kitu kujadiliana jadiliana. Na majadiliano mengine, nikiacha kutoa mifano ile ya kikodi ambayo anatokea mtu anatumia kodi kama ndo discount, kwamba nikupatia bila risiti na kuuzia kwa kiasi hiki. Yani anatumia kodi ya serikali kama ndo discount ya uuzaji wake wa bidhaa. Kwa nchi zilizoendelea ambazo wote tunatamani tuwe kama hivi, haya ni mambo ya kishamba. Ukiongelea hivyo wanakushangaa sana. Yani mambo ya walishavuka mambo ya aina hii. They know kwamba maendeleo yao ni kile kidogo kidogo ambacho kila mtu anachangia. Lakini pia uungwana tu kwamba kile unachochangia kwa kununua, whether huyo mtu anafanya hiyo biashara ni kuchochea uchumi, kwamba na huyo nayo unamuinua yeye. Sisi inatokea, naonaga hata na wengine nawaona kabisa, na watu wa serikali nawaonaga, tunapita pita barabara si hizo hizo gavana tunapitaga, unamkuta mtu amepaki VX V8 si imetoka safari, kwa hiyo hawezi kuzima mara moja, ina consume mafuta, alafu anatumia nusu saa ana bageni muuza mahindi ya kuchoma ampunguzie bei. Kwa vyovyote vile yale mafuta yanayoungua ni mengi kuliko hata apunguzeje yule mtu wa mahindi ya kuchoma. Bamia hata apunguzeje ule nusu saa, nyanya hata apunguzeje nusu saa, VX mafuta VX inayotumia lazima itakuwa bado kubwa tu. Pilipili hoho ya kwenye kamfuko kale. Mazoea ya nipunguzie ile nipunguzie, mazoea ya nipunguzie.
Uchumi wetu umeendelea kuwa imara na kwa mwaka 2024 tumeshuhudia uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 5.5 ikilinganishwa na uchumi wa dunia ambao ulikuwa kwa asilimia 3.3. Hii ikimaanisha kwamba Tanzania imekuwa na mchango wa kuongeza pale kwenye uchumi wa kidunia. Vile vile mfumuko wa bei kwa mwaka 2024 ulikuwa wastani wa asilimia 3.1 ikilinganishwa na mfumuko wa bei wa dunia ambao ulikuwa wastani wa Asilimia 4.7. Hili nalo maana yake kwamba tumekuwa na mchango mkubwa wa kushusha mfumuko wa bei wa dunia kutokana na mchango wa Tanzania.